Baada ya China kuanza mazoezi yake ya kijeshi kufuatia ziara ya Tsai Ing-wen, rais wa nchi ama kisiwa cha Taiwan huko nchini Marekani, ambapo alikutana na Kevin McCarthy, spika wa bunge la Congress la Marekani. Sasa China ilianza kufanya mazoezi yake ya kijeshi, lakini kilichotokea ni Marekani kupeleka chombo cha kuangamiza makombora ambacho kimepelekwa katika bahari ya China upande wa kusini. Marekani imepeleka chombo cha kuangamiza makombora huko nchini China katika bahari ya nchi hiyo, hasa upande wa kusini katika visiwa vya Spratly Nansha, ili kudai haki na uhuru wa kile Taiwan inachokidai. Hii ni kufuatia mazoezi ya siku ya tatu siku ya leo Jumatatu ambayo yameanza kufanywa na nchi ya Uchina. Shirika la saba la Marekani lilisema siku ya leo kwamba mnamo Aprili 10 mharibifu wa kombora la kuongozwa la Arleigh Burke USS Milius DDG 69 ilidai haki na uhuru wa kukabili katika bahari ya China upande wa kusini karibu na visiwa vya Spratly kulingana na sheria za kimataifa, ilisema taarifa hiyo. Kwa zaidi ya karne moja, majeshi ya Marekani yamekuwa yakifanya kazi katika bahari ya China upande wa kusini kila siku, iliongeza taarifa hiyo. Mnamo mwezi Machi, USS Milius iliingia katika bahari ya kusini ya China karibu na visiwa vya Paracel Shisha ambayo China inaona kama ni eneo lake. Beijing ililaani vitendo vya Marekani ikisema mharibifu wa Marekani aliingia kinyume cha sheria eneo hilo bila kibali cha serikali ya China na kudhoofisha amani na utulivu katika bahari ya kusini ya China. Hata hivyo, meli hiyo inatajwa kwamba pengine kama ingefanya mashambulizi ni wazi ingeweza kusambaratisha Taiwan kwa muda mfupi sana. Ushirikiano wa eneo la visiwa kadhaa katika bahari ya kusini ya China umekuwa mada ya migogoro kati ya China na baadhi ya nchi za kanda ya Asia Pacific kwa miongo kadhaa. Akiba kubwa ya mafuta na gesi imegunduliwa kwenye rafu ya bara la visiwa hivyo ambavyo ni kwanza kabisa visiwa vya Paracel, visiwa vya Spratly, kisiwa cha Thitu na kisiwa cha Scarborough Shoal. Vietnam, Brunei, Malaysia, Taiwan na Ufilipino kwa kiasi fulani wanahusika katika mgogoro huo. Hali hiyo inatatanishwa na kupitishwa kwa meli za kivita za Marekani katika eneo hilo ambalo linakosolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya China kuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Hata hivyo, Marekani imekuwa ikisema mara kwa mara jeshi lake la majini litaendelea kuwepo katika eneo hilo. Mnamo Julai mwaka 2016, kufuatia kesi iliyowasilishwa na Ufilipino, mahakama ya kudumu ya usuluhisho huko The Hague iliamua kwamba China haikuwa na sababu za madai ya eneo katika bahari ya kusini ya China. Beijing kwa upande wake ilisema kwamba haikuzingatia uamuzi wa mahakama kuwa halali na hautambui maamuzi hayo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Mgogoro kati ya China na Marekani unazidi kufukuta kila kukicha, lakini sana ni katika kuitetea nchi ya Taiwan na baadhi ya visiwa vilivyopo katika bahari ya China, hasa maeneo ya kusini ambapo baadhi ya nchi zinatajwa kueleza kwamba ni maeneo yao, lakini kubwa ni kutokana na maeneo hayo kuwa na utajiri wa mafuta pamoja na gesi asilia. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein Chauya.